Changamoto sasa ambazo zimekuwa ni nyingi sana ndani ya chama cha CCM ambapo kwa wapinzani wao chama cha Chadema, na ikiwa watu wengi wamekuwa na fikra tofauti tofauti, kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha kampeni, hivyo katika masuala mazima ya baadhi ya viongozi kwenda kwa waganga na kuweza kuangalia ni namna gani ya kuweza kuzoofisha chama fulani ambacho pengine kinaweza kikawa kina nguvu. Hayo ni masuala na ni jambo na ni sakata ambalo liko wazi kawaida, yaani kwa kipindi ambacho tunaelekea kwenye kipindi cha kampeni kuu za uchaguzi wa mwaka 2025, basi swala zima la baadhi ya viongozi ambao wamekuwa kinadi sera zao na hoja zao, yani ukisikia kukutana kwa waganga na vilingeni, basi ni jambo la kawaida, lakini pia imekuwa ni sehemu kubwa sana ya vita kali kwa baina ya vyama pinzani, ambapo kila mmoja anaona kwamba ni wakati wake sahihi kabisa wa kuweza kuitumikia taifa ya Tanzania, na kila mmoja sasa hivi watu wengi wamekuwa wakimwangalia RC kutoka jiji la Arusha, Paul Makonda ambaye tunajua kabisa kutokana na ule ushawishi wake, lakini pia na ubora wake katika chama cha CCM amekuwa na mchango mkubwa na amekuwa na heshima kubwa sana ambayo wananchi wamekuwa wakimpa na wamekuwa wakitoa support na kuweza kuona kwamba Paul Makonda always amekuwa akiwastahili katika shida zao na changamoto ambazo amekuwa akizikizi ambazo akizitatua kama kiongozi bora na ndani ya jiji la Arusha. Hivyo katika jambo ambalo limekuwa likiendelea kuzungumzwa na sakata na mada kubwa katika mjengo wa meza huru ni swala zima la viongozi kuingia katika masuala mazima ya kurogana, yani kizungumzia swala zima la kutaka kitengo ama pia kutaka nafasi ambayo huenda akawa anaiwania katika sekta fulani. Hivyo nafikiri cha msingi tu ambacho unaweza kufanya ni kuweza kudrop comment zako, lakini mjadala katika meza huru ni viongozi kuweza kuingia katika hatma na tamaa ya kwenda kurogana kwa waganga kwa lengo la kutaka kupata nafasi ama kukaimu nafasi.